Karibu ndugu mtazamaji, na tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya. Siku ya leo tunataka tuangalie namna gani unaweza ukatunza ini lako. Ini ni kiungo kikubwa sana katika mwili wa binadamu kuliko viungo vingine vyote, na ini inapatikana upande wa kulia. Inachukua nafasi kubwa sana, inapatikana eneo hili. Kwa hivyo eneo hili tunapata hii ni maeneo haya. Upande wa kushoto tunakutana na moyo. Lakini ini ni kiungo ambacho mara nyingi hutengeneza au huzalisha kemikali ambazo huenda kuimarisha nishati katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo ini ina kazi nyingi, lakini ini pia hututengenezea cholesterol au lehemu ambayo inaenda kuimarisha nguvu katika mwili wako. Na ini pia inafanya kitu maarufu kinachoitwa detoxification, yani kuchuja sumu zote ambazo huingia katika mwili wako. Na pia ini huzalisha kitu tunaita bile secretion, yani hutengeneza kemikali za nyongo ambayo inaenda kusaidia kazi nyingi sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini ini pia humeng'enya vyakula vya wanga, yani carbohydrate metabolism, na ini pia humeng'enya vyakula vya protini, tunaita protein metabolism. Kwa hivyo unapotumia hivyo vyakula mara nyingi mchakato mkubwa sana ufanyike kwenye ini. Kuna ugonjwa ambao ni hatari sana kwenye ini ambao inapata watu walio wengi, tunaita homa ya ini A au B au C, hali maarufu kwa Kiingereza tunaita hepatitis au cirrhosis. Lakini pia kuna ugonjwa mwingine tunaita liver fat. Kwa hivyo ini inaweza kuharibika sana, lakini kiungo ambacho ni muhimu sana na inatakiwa tukitunze zaidi. Kuna vitu ambavyo vingi ambavyo vinaweza vikapelekea ini kupata matatizo yaliyo mengi. Sasa leo tunataka tuangalie namna ya kufanya ini lako kuwa vizuri zaidi. Mfano, ini inapopata tatizo la fati au mafuta fulani ambayo mara nyingi inatokana na matatizo mbalimbali, mfano mtu anakuwa na uzito mkubwa, na mtu anakuwa na matatizo ya kisukari, matatizo ya uzazi, vyakula, au mtu anatumia sana madawa mbalimbali. Mtu anaweza kapata dalili zifuatazo. Kwanza, anaweza kasikia maumivu kwenye kiuno, tunaita lumbar pain. Pia anaweza kapata tatizo la kichefuchefu na kutapika. Na kingine, mtu anaweza kapata maumivu kwenye maeneo ya ini, tunaita liver pains. Eneo hili akawa anahisi maumivu mara kwa mara. Na kingine, anaweza kapata matatizo kwenye ngozi na pia hata macho kutoweza kuona vizuri, kapunguza hamu ya kula, tunaita loss of appetite. Na kingine, anaweza kapata maumivu kwenye mkono, tunaita shoulder pain. Unaona kama vile umebeba kitu kizito au umenyanyua chuma au umelalia mkono muda mrefu. Haya ni matatizo ambayo yanaweza katokana na ongezeko la mafuta pia kwenye ini. Ili kuweka ini kuwa katika njia iliyo nzuri au afya nzuri, namba moja ni pamoja na kupumzika. Pata muda wa kupumzika, tunaita physical rest. Pumzisha mwili wako. Mfano, kama mtu ana matatizo ya hepatitis au cirrhosis, ni vizuri akapumzika, akapata muda mrefu wa kupumzika. Lakini namba mbili ni pamoja na kupunguza matumizi ya pombe au vinywaji vikali vikali. Si vizuri tukatumia sana hivyo vinywaji mara kwa mara. Hivi vitu hupelekea matatizo makubwa sana kwenye ini. Kwa mfano, hata vinywaji vya sukari hizo tunaita stimulating beverages hazifai kwa ini. Pombe inapoingia katika mwili wa binadamu na kuingia kwenye system ya damu, yani bloodstream, mara nyingi 10% tu ndio hutolewa nje kwa kupitia labda mkojo na vitu vingine, lakini asilimia kubwa inabaki kwenye mfumo wa damu. Sumu inapoendelea kuzunguka kwenye mfumo wa damu sehemu mbalimbali au organ mbalimbali, inakuwa inapelekea matatizo, hasa pale inapofika kwenye ini, inakuwa inakutana na sumu zile za kwenye ini, lakini mara inaweza ikashindwa. Kwa hivyo inaposhindwa, ini mara nyingi anachoka. Anapochoka binadamu hupata matatizo. Namba tatu, tunasema kwamba uwe makini na madawa hizi ambazo tunazitumia kutoka hospitalini mara kwa mara. Hizi dawa endapo utazitumia mara kwa mara zinaweza zika-affect ini kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo tumia dawa tu endapo specialist au doctor atakuelekeza na atakwambia utumie hizo dawa. Kwa hivyo usitumie dawa kiolela kwamba unasikia labda kichwa kinauma unakimbilia Panadol. Na namba nne tunasema kwamba uwe makini sana na vyakula unavyovitumia kila siku. Mfano, vyakula ambavyo vinatoka viwandani tusingeshauri sana watu wavipendelee, kwa sababu vyakula mara nyingi hupelekea matatizo yaliyo mengi kwenye ini, kwa sababu kuna vionjo fulani au additives fulani ambavyo vimeongezwa pale. Inaweza kapelekea matatizo yaliyo mengi kwenye ini. Lakini pia vyakula vyenye mafuta kupita kiasi, mfano hizo tunaita fast food, spicy food, hizo vyakula havifai sana kwa ini. Na pia chunguza sana kiwango cha protini ambacho unakitumia kila siku, kwa sababu ukizidisha sana protini inaweza isilete afya nzuri sana kwenye ini. Lakini kitu kingine ni matumizi ya chumvi. Unakuta mtu anatumia chumvi mbichi. Kuna ile system tunatumia mshikaki, unalamba chumvi pembeni, au unakula tango na chumvi, au unakula parachichi na chumvi. Hii ni hatari sana kwa afya yako, kwani inaweza kapelekea matatizo yaliyo mengi kwenye ini. Na namba tano, kwa upande wa tiba, Tunasema kwamba tumia sana zile radishes, yani tunaweza tukaita ni karoti nyeupe. Kwa hivyo tupendelee sana kutumia hizo radishes kama unavyoona hapo kwenye video, itakusaidia sana kuweka ini kuwa katika hali iliyo nzuri, aidha kwa njia ya salad au kwa njia ya juice, itakusaidia sana. Ni nzuri sana kwa ini, na bahati nzuri zinapatikana kwa kiasi kikubwa.